Niseme pia kwa uwazi kabisa kwamba TTCL mmekuwa mkipigwa vita sana sana sana. Vita zingine si za uwazi, zingine zimefichika mle ndani. Hata leo mimi kuja hapa palikuwa na mbinu za kijanja kijanja za kunizuia nisije kuwafungulia hapa, na zimechezwa kweli. Lakini hii inathibitisha ni kwa namna gani ninyi mnastahili na ninyi mnafaa na lazima tuwasaidie sisi kama serikali. Haingii akilini shirika kama TTCL ambapo kwa miaka 15 lilikuwa linaleta hasara ya bilioni 15 na halikuweza kutoa hata dividend hata senti moja. Halafu baadaye mmelichukua serikali katika kipindi cha muda mfupi sana mmeanza kutoa dividend, lakini haingii akilini kwa shirika kama TTCL ambalo limeyatoa ajira kwa Watanzania zaidi ya 1500 tukaanza kuliacha hivi hivi ati kwa sababu nalo lina haki ya kuingia kwenye ushindani kama mashirika mengine. Haiwezekani. Na ndiyo maana tulikuwa tunanongana na Mheshimiwa Waziri, nikauliza huu mfuko wa mawasiliano ni wa nani? Unasimamiwa na nani? Akasema uko chini ya wizara yake na fedha zinazochangiwa mle ni za serikali, maana yake ni Watanzania. Nikauliza TTCL ni ya nani? Ni ya Watanzania, maana yake ni shirika la Watanzania. Nikasema kwa nini TTCL iwe haina minara ikakodi kwa mashirika mengine ya simu kwa kulipa milioni 700 mpaka milioni 800 kwa mwezi, milioni 700 mpaka milioni 800 kwa mwezi, wakati una mfuko wa mawasiliano unaojenga minara? Kwa nini hiyo minara usijenge ukawapa TTCL moja kwa moja? Kwa sababu it's true kwamba mashirika mengine yanachangia kwa kulipa kodi na kadhalika, lakini hawa wanalipa kodi, lakini wanatoa pia dividend. Faida itakayopatikana ni faida ya nchi hii. Kwa hiyo ninajua wabunge wa kamati ya miundombinu na uwekezaji mko hapa na waheshimiwa wabunge, na waziri upo, katibu mkuu upo, watu wa Wizara ya Fedha mpo. Hakuna sababu ya kuisuffocate TTCL waanze kuhangaika kutafuta minara ya kukodi kwa wengine. Unamwacha mtoto wako anakwenda kukodi au kuazima chakula wakati chakula unacho na wewe unakigawa kwa hao hao. Ni matumaini yangu wizara inayohusika sasa hili muliangalie kwamba TTCL ni lazima tuwape mtaji, na wa kuwapa mtaji ni sisi serikali. Tusidanganyike kwamba watakuja watu wa kutusaidia sisi. Never. Hawatatokea na hawajawahi kutokea duniani. Ni lazima mashirika kama haya ambayo ni mali za Watanzania, mumeeleza Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alijenga jengo kama hili, alijua mbali, aliangalia mbali. Sisi tukaja tukalibinafsisha, tukawa tunagawa tu, halafu tukawa tunapata 0 0 0 kwa miaka 15, halafu shirika kila siku linapata hasara bilioni 15 kila mwaka.
Hii lazima tujiulize sana Watanzania. Si kila uwekezaji una faida kwa Watanzania. Tumeimba mno huu wimbo. Ni lazima tutumie tekniki za Mzee Kikwete. Alisema ukiambiwa changanya na za kwako, za mbayuwayu. Tuwe mbayuwayu, tuwe tunachanganya mapema. Hatukutakiwa kukaa miaka 15 tunasubiri tu. Kwa hiyo nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na bodi, pamoja na ndugu Kindamba na wafanyakazi wote wa TTCL, serikali ninayoiongoza iko pamoja na ninyi kwa 100%. Na hizi fedha ambazo ziliahidiwa na serikali zimeshatolewa bilioni 60, zilizobaki bilioni 30 nazo zitolewe haraka na Wizara ya Fedha, ili kusudi TTCL tuipe mtaji. Mimi nina uhakika wakipata mtaji wa kutosha watashindana vya kutosha, ili tuweze kuimarisha TTCL yetu. Hii ndiyo nembo pekee ya kumkumbuka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Atatuombea kwamba yale mashirika aliyoyaanzisha hatukuyaua. Lakini swala la pili, nimefurahi alipokuwa akitaja taasisi mbalimbali ambazo zimejiunga moja kwa moja kutumia TTCL. Nilisikitika sana niliposikia hata ofisi yangu ya rais haikutajwa. Ofisi yangu ya rais haikutajwa. Na nimesikitika pia hata chama changu cha Mapinduzi hakikutajwa. Dr. Bashiru yuko hapa, ni mzalendo, anampenda baba wa taifa Mwalimu Nyerere, lakini hapa hakutajwa. Mimi niliyetoa agizo sikutajwa. Kwa hiyo inaonekana hawa wapinga wapinga hawa hata kwenye ofisi yangu wamo. Sasa kama wananisikia, kama wako hapa na huwa wamezoea kunisindikiza, nataka kipindi cha mwezi mmoja. Unajua saa nyingine kujipa amri mwenyewe ni shida, lakini ngoja nijipe tu, tuanze kutumia simu za TTCL na wizara zingine. Zimamoto imetajwa hapa, jeshi la wananchi limetajwa hapa, CDF yuko hapa. Yeye tulipotoa tu akaenda kutekeleza. IGP yuko hapa, wametekeleza. Sisi serikalini we are silent. Si ofisi ya waziri mkuu, si ofisi ya makamu wa rais, si ofisi ya rais, si wizara ya fedha, hata wizara yako ya mawasiliano na uchukuzi haikutajwa hapa. It's a shame. Maana yake tunazungumza maneno zaidi kuliko vitendo. Sasa sifahamu wafanyakazi wenzangu wa TTCL, sijui nifanyeje. Mimi simu yangu nilionayo hapa ni line ya TTCL, ninajilipiaga mwenyewe. Lakini inawezekana nikamuuliza hata mwenyekiti wa kamati ya miundombinu, unaweza ukakuta hana line ya TTCL. Yeye anayo, bahati nzuri ameonyesha. Lakini ninachotaka kusisitiza hapa ndugu zangu, ni lazima tuwe wazalendo. Tusipokuwa wazalendo tutachezewa mno. Tusipowaimarisha hawa TTCL hawatafika mahali popote. Hiki ni chombo chetu. Sijasema msiwe na laini zingine, lakini kwani kuna ubaya gani serikalini Wakasema kuna watu wanalipiwa simu. Mkasema ukitaka kulipiwa simu ni TTCL, ukitaka ya kujilipia nenda simu zako mwingine ni hela yako. Tukifanya hiki tu kitaleta effect. Sasa ndugu Kindamba Kato, ninajua tuko kwenye process ya usajili, na mimi huwa napendaga kujua namba za mawaziri wangu za simu na makatibu wakuu. Basi uje uniorodheshe namba za simu za makatibu wakuu, mawaziri, wakurugenzi na wanani wenye namba za TTCL, ili baada ya mwezi mmoja tutaangalia wale viongozi wa serikali wanaolipwa mshahara wa serikali ambao hawana namba za TTCL, na zisiwe zimekatwa tu, ziwe zimetumika, ziwe zinatumika, asije akawa anaandika message tu alafu anaifunga alafu anakuwa na namba. Lakini na wewe ufanye hivyo hivyo kwa wafanyakazi wako, kwa sababu kama una wafanyakazi 1500 unaweza ukakuta wafanyakazi hawafiki hata 100 wenye line za TTCL. Ombi kubwa ndugu zangu kwa Watanzania ni lazima tujali vitu vyetu. Na niwaombe viongozi wa dini mlioko hapa, najua mnatuombea sana sisi Watanzania, mnatuombea tusifanye dhambi, mnatuombea tuzishike hizo amri, lakini basi katika kuomba kwenu mtuombee pia tutambue kwamba tuna wajibu wa kuvithamini vyetu ikiwepo TTCL. Lakini